Afisa mkuu wa polisi wa Bonde la Ufa John Mbijiwe amejitokeza wazi na kukana uhusiano wa karibu na polisi mshukiwa bandia Joshua Iganjo. Vile vile Rais Mwai Kibaki ameitisha uchunguzi na majibu kutolewa baada ya siku 10. Tutakuwa tunakupa taarifa hiyo katika muda usio mrefu. Tusonge mbele basi katika taarifa zingine tukisubiria hiyo. Shule zinafunguliwa kesho kutwa tarehe 7 Januari. Kwa wazazi huu ni muda wa kujikuna vichwa na kuwaza jinsi ada ya shule itapatikana, hususan kwa wale walio katika shule za sekondari. Swala ibuka ni juu ya ada kuongezwa maradufu licha ya ilani kutoka kwa Wizara ya Elimu Mutula Kilonzo kwamba wakuu wa shule wasiongeze ada hizo. Frank Otieno amefuatilia swala hilo na kutaarifu zaidi.
Baada ya shamra shamra za Krismasi ni wakati mwingine tena wazazi wanajizatiti kuwarudisha watoto wao shuleni kwa muhula wa kwanza mwaka mpya 2013. Hayo yanajiri wakati tayari shule zilizopandishwa hadhi na kuwa shule za taifa zimechukua hatua hiyo ya serikali kuwakosesha wazazi usingizi kwa kuongeza ada ya shule. Mfano unadhihirika kwenye fomu hizi za ada ya shule ya sekondari ya Baringo ambayo sasa ni shule ya taifa. Janet Muthoni Ouko, mkurugenzi wa shirika la Elimu Yetu Coalition, haelewi ni kwa nini mkuu wa shule hiyo hataki kutii amri ya wizara.
Baringo High School, for example. In 2011, you can clearly see that the fees, the annual fees was 21,627. Then in 2012, it was adjusted to be 24,460. But now, because the school has been elevated to become a national school, you can clearly see that the school fees has doubled to 48,446. This is unacceptable. What happens to these children who cannot be able to afford this kind of school fees? If you look at something like the medical, just something very little as medical, when this school was not a national school, the medical was 100. You can see it here. It was 100. Why should it triple just because the school has become a national school?
Inavyojiri ni kwamba wakuu wa shule wanatumia ujanja na njia za mkato kuongezea ada hizo kwa kisingizio kwamba shule zimepanda hadhi.
If it only means increase in fee structures, then that elevation is so irrelevant and we don't need it.
Vile wanavyopata pesa kutoka kwa serikali, kama hizo pesa ni chache, watuambie sisi kama union tuulize serikali iongeze pesa, lakini wasiongeze karo kamwe.
It is just unacceptable, and we are calling upon the minister. We don't want any more warnings. Let him swing into action and let us see these school fees reducing to the normal structures that we are used to. And also let it be followed by accountability.
The principals who are our members should not move with speed to increase fees and phase out brilliant minds of this country. We are creating wastage of mind, and that's not acceptable. Those are not the tenets of education that we wanted.
The Ministry of Education has given 25 million to each and every school that has been elevated. Why then would the fee be doubling? For example, a school where the annual fee was 24,000, how would it be 48,000, for example?
Waziri wa Elimu Mutula Kilonzo ameshawaonya wakuu wa shule dhidi ya ubadhirifu huo, na sasa kinachosubiriwa ni kuona ikiwa wizara inayo meno ya kuuma au la. Kisingizio kinachotolewa na shule hizo ni kwamba sasa vifaa na miundo msingi ndani ya shule hizo inapaswa kuonyesha taswira ya shule za taifa, na kwamba sasa basi mpya zinanunuliwa kama njia ya kuinua hadhi ya shule, maabara zilizo na vifaa vya kutosha kuongezwa na mambo kama hayo, ndiposa ada inaongezwa maradufu. Kile ambacho hawaelezi wazazi na walezi ni jinsi wanapanga kutumia shilingi milioni 25 ambazo serikali bila uchoyo inaelekeza katika shule hizo. Frank Otieno, KTN Leo Jumamosi.